Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa wa Azimio. Kwa majina anaitwa Masanja Seni Liso. Jinsi ilivyokuwa kwa mkia tarehe 23 mwezi wa 8, huyu kijana alifika kwenye familia moja kuja kuchumbia yule binti. Baada ya kubaliana na binti huyo, yule kijana akasema kwamba mimi na haraka na kutoa mahali baba yangu, nampa namba ya baba yangu, mfanyaje muelewane mahali. Kweli akawapa namba, sanji kwa sanji wakaanza kuongea. Wakaelewana 2,400,000. Na baba yake akasema kwamba mimi sina muda sana, kesho naleta mahali hapo hapo nyumbani. Na huku naye kijana bado kama mtu ambaye amekuja kuchumbia kwa bado anaendelea kula tupu. Kufikia jioni kijana akarudi nyumbani. Sasa kesho yake ikabidi ile familia iandae mazingira kwamba kwa mtaa tu kama ina wageni wanaleta mahali tayari kwa nzengo na ndugu ambao kwa karibu. Hiyo mzee alikuwa anasema kwamba anakaa Kahama sehemu ya makazi. Naona hiyo ni Tabora hiyo. Kufikia muda wa saa 4 kuamkia tarehe 24 kujua kwamba wageni wetu wanakuja, ilibidi waongee na ile namba ya simu ambayo ilikuwa inaongea na baba yake yule, ya kijana yule. Akasema tumefika kama mjini muda wa saa 4. Akakaa, akafika muda wa saa 6. Kawa tumefika sehemu ya Kisaka. Muda wa saa 7 tuko Shinyanga Manyoni. Kauliza kwamba kapiga simu tumefika hapa Manyoni, tumeshuka Shinyanga, tunataka mtuelekeze njia ya kufika mahali mlipo. Baada hapo akafanya kwamba kwa sababu nyinyi sio wenyeji, tunaomba bodaboda ambao natarajiwa kuwabeba tuwaambie waonyeshe njia. Tukaongea na bodaboda, wakaongea na bodaboda wale wazee, wakaonyesha njia kwamba mtapita sehemu ya Roma, baadaye mtaona tu muziki unafanyaje ndani, kwa sababu watu walikuwa wamejaa kwa ajili ya kujiandaa kupokea mahali. Saa 8 hiyo simu ikawa imezimwa, haipatikani wala kufika watu hawafiki mpaka saa 1 asubuhi, saa 1 jioni nzengo ikasambaa usiku. Sema labda amepotelea wapi na simu hazipatikani mpaka asubuhi watu hawaonekani. Ile familia ikabidi basi imekaa tu kwa sababu imepiga hasara, imeua ng'ombe zake na nini na mtu ambaye kuja kwa namba yake hapatikani. Kumbe yule kijana sijaelewa kwamba akafanya namna gani ili kumpata tena yule binti, akampa simu ili kwa ajili kwamba amuibe. Baadaye familia ikajua kwamba huyu binti anaongea na nani huyu. Kabidi basi wampeleka kwa dada yake yule binti Mwalugoe ili akafanye mahojiano, kwa sababu dada yake anaweza kumuelezea yule ukweli. Dada yake akamwelezea ukweli. Yule kijana ambaye alikuja kunichumbia alikuja tena akanipa simu, tumesema kwamba fanyaje aniibe. Basi wakaona kwamba vyema tumie njia gani ili tumkamate, bora arudishe hata gharama zetu, kwa kwanza amefanya kitu ambacho sio. Kwa hiyo binti akampigia, ampigie simu, amwambia kwamba nipo Mwalugoe kwa dadangu naumwa, naomba uje unione, alafu nipitie na dawa pale kwenye senta. Na yeye kijana akaweza kwamba kwako kule hakuna watu wakubwa, hakuna. Yule kijana akaja kwa dada yake, mume wake na shemeji yake sasa na dada yake yule alikuwa amejificha sana, watu wameshawaandaa kwa ajili ya kuja kumkamata. Kweli akafika akamkuta binti yuko peke yake na vidonge vyake ameshanunua. Baada ya kumsalimia salimia, baadaye ndo akakamatwa huko Mwalugwesi. Baada ya kukamatwa kuulizwa ulizwa, baadaye sasa akajifanya kufanyaje, kukimbia. Ndio watu wakamfukuza, akampata, ndio kuanza kumchapa fimbo na kumrudisha kwa dada yake pale, na mpaka sasa kufikia hatua kumleta kwa tukio lililofanyika kama mimi mwenyekiti iliyokaja nyumbani kwangu. Nilipokuja hapa kwangu kumuuliza, naye akasema vile kwamba nilikuwa mnaongea na nani ambaye mlikuwa mnapanga naye, akasema huyu nilikuwa ni baba wa mchongo wala sio baba mzazi. Kwa hiyo nyumbani kwako hawajui kwamba nimekuja kuchumbia, hawajui lolote. Basi baadaye sasa yule mwenye familia na yeye kijana ameshaelewa kwamba alipe hiyo 1,000,000 ili masuala yaishe. Kabidi waliona kwamba yeye alikuwa na basikeli moja na simu yake moja ambayo ni touch. Akaisababisha shilingi 100,000 ile simu na basikeli 100,000, akawa ametanguliza 200,000.
Kwa ajili swali fanyaje? Niishe baadaye 800,000 atakwenda kuuza mpunga wake ambaye amelima sijui kule sehemu ya Mpanda Inyonga, kwamba aje afanyaje alipe hizo 800,000 zilizobaki. Basi tukaachana hapo, wakaandikishana wenyewe, akaandika kama yeye jinsi makubaliano ambayo ameyafanya, akaandika andika, na mimi nikaidhinisha. Kijana akaenda nyumbani. Yaani ndio ilivyokuwa. Kufikia asubuhi kasikia kwamba kijana huyu amepigwa, ameumizwa na sungusungu, amelazwa hospitali. Sema yeye jinsi ilivyokuwa kwangu hapa hajapigwa, lakini sababu ya kule baada ya kukimbia ndio alichapa na sungusungu. Mimi sijaiona jinsi alivyoeleza yeye mwenyewe. Sungusungu sijaiona. Yaani ni wananchi ambao baada ya kukimbia.
Nini neno lako ama wito wako hasa katika jamii?
Wito wangu sana sana kwa wazazi ambao tuna mabinti au kwa vijana ambao tunao, sisi ambao tuna mabinti, akija kijana ambao anasema kwamba nimekuja kuchumbia hapa, fanya namna uwezo ukapanga mahali kwenye simu, bora muonane na mzazi moja kwa moja, sio kwamba mpange kwenye simu. Ndio wito ambao uliopo kwa mpaka sasa hivi.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha Madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.